Ndugu mkuu wa wilaya, tulipata mwaliko wa mheshimiwa diwani. Kama alivyosema mwenyekiti wangu kwamba kuna mdau amejitokeza, na kwa kweli ukiona chama na serikali tena kwa ngazi yetu tumenyanyuka, ujue huyo diwani ni mchapakazi. Na mwenyekiti wangu anajua ye mwenyewe na mimi na wewe, Jumapili na Jumamosi huwa tunaamua kupumzika kwa sababu Jumatatu mpaka Ijumaa huwa ni heka heka. Sasa kwa namna ambavyo ndugu Kafana na Malisa waliofanya kazi, ni ngumu kuacha kuja kwenye shughuli zao. Tunawapongeza sana Mheshimiwa Malisa, Mheshimiwa Kafana, na leo mna bahati, uongozi wa chama na serikali kwa ngazi ya wilaya mkubwa. Kwa tuliopo hapa hakuna mkubwa aliyoko nyuma yetu, hayupo kwenye wilaya. Na yale yote mliyozungumza mwenyekiti wangu wa chama na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa mradi huu, ndugu Arif, tunakupongeza sana. Chama kipo, serikali ipo, hakuna jambo la kukwama hapo. Kwa hiyo tunakuunga mkono, na ikitokea fursa ya ugeni wowote wa chama mkubwa tutauleta uje uangalie mradi huu, waone utekelezaji wa ilani unaofanya na namna ambavyo madiwani wetu wanachapa kazi. Mheshimiwa Malisa, sasa basi tukushukuru. Kama una ile kadi yako, tusimame umkabidhi mwenyekiti wa chama hapa. Ile kuna anazo mbili hapa, moja ni ya kwake, nyingine ya mama.
Maalum. Kazi gani sikuambii, utajua wewe baadaye. Lakini mimi sio mwanasiasa mgeni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimetokea tawi la CCM Kwahani Zanzibar, nikiwa mjumbe wa vijana miaka 10. Nilikuwa mkuu wa sanaa pale pale, lakini kuna kitu tu kilinikorofisha, ni kama tarehe 18 mwezi wa 9 88, siku ya Jumamosi ndio natoka Zanzibar kuhamia Dar es Salaam. Nilifikia Kiwalani hii, nikawa sitaki tu mambo ya siasa. Watu wa kwanza walionifuata ni NCCR Mageuzi, walinifuata, nikamwambia mimi sitaki siasa. Wakasema hapana, tunakuhitaji. Nilikaa nao kwa muda mfupi tu, lakini alikuja Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema pale kwa walemavu, akatika hotuba zake zilinikwaza, nikaondoka siku hiyo hiyo. Maana mimi niliingia upinzani, lakini mlezi kwenye CCM. CCM oye! Matokeo yake ndipo alinifuata Mheshimiwa Mbega, tunakuhitaji CUF. Nikamwambia siwezi, akasema tunakuhitaji. Kweli nilipoingia kashikashi yangu aliiona. Wakati namsimamisha Madenge, kama sio mimi kumpitisha Madenge asingeingia, kama sio Kasimu Mshamu kumpitisha mimi asingeingia, maana mpaka niseme mimi ingia ndo anaingia. Matokeo yake nikamwendea Mheshimiwa Malisa, nikamwambia mimi ninakupiga, mwenyekiti wa mtaa Madenge anachukua, huyo akatae. Nikamwambia tena na Kasimu Mshamu, usijisumbue ndugu yangu, mimi nachukua, mimi ndio kazi maalumu. Lakini sasa nasema hivi, kazi maalumu CUF wasubiri, inarudi CCM sasa.
Yes.
Maalum inarudi wapi?
Sisi.
Mimi sio mgeni wa siasa, mimi mtaalamu wa siasa. Nimeisoma siasa kichama miezi 3, kijeshi nimeisoma miezi 6. Nilipigia bendi ya jeshi Nyuki Zanzibar miaka 6. Lakini ndio chanzo ilikuwa wao. Mimi ni msanii nilikotokea, mimi ni msanii, lakini nilikuja kuacha wote kina Hassan Lani Bichuka wadogo. Mimi msanii. Nimepigia bendi kwa muda mrefu sana, na ilikuwa ninasimama katika kaddansi ya watu na uwezo hapa, nikatunga wimbo nikaimba hapa hapa. Sio leo.
Yes.
Ila kashikashi yangu mimi ninarudi CCM, sina hoja na mtu na asinifate mtu. Nimeamua mimi na familia yangu, bado kadi moja ya mwanangu. Mimi ninarudi na watoto wa, yani familia mzima, mimi narudi CCM.
Yes sir.
Kwa hiyo nawaambia tena, CUF wasubiri sana. Mimi hapa mpaka leo ndio ninaukataa ujumbe wa baraza la wazee CUF.